Yes, kuna msemaji mmoja tu kutoka Tanzania ambaye ameitwa na CAF kwa ajili ya jambo moja kubwa sana, na ile litakuwa ni jambo la kihistoria. Ali Shaban Kamwe ambaye yeye ni msemaji wa kikosi cha Young Africans. Naamini utakuwa umepita pita kwenye mitandao ya kijamii na kuiona hii taarifa ambayo imekuwa ni kubwa sana kwamba Ahmed Ali, I mean Ali Shaban Kamwe amepokea wito mkubwa sana kutoka CAF, na wito utakuwa ni wa kihistoria kwa sababu utaenda kuandika historia nyingine katika mpira wetu wa miguu Tanzania, lakini hata yeye mwenyewe kama mtu kwenye eneo la usemaji, na ataweza kutengeneza connections, ataenda kukutana na watu wengine wapya, ataenda kukaa kwenye viti na watu wengine ambao kimsingi wako kwenye level fulani. Anatengeneza connections, anatengeneza connections, anatengeneza hivyo baadhi ya watu ambao wanamfahamu ambao wanaweza kufanya nao kazi. Of course hiki ni kitu kizuri sana. Na yeye mwenyewe ameshathibitisha kwamba amepokea wito huo, na ni msemaji mmoja tu kutoka Tanzania ambaye amepewa wito huo. Binafsi sijui wito kaupata vipi, lakini unaona kuna connections kubwa kati ya rais wa Young Africans ambaye pia ndo rais wa vilabu barani Afrika, Engineer Hersi. Maybe anaweza akawa amepenyeza penyeza jina lake, lakini kuna uwiano mzuri wa Young Africans kufanya vizuri kwenye miaka ya hivi karibuni. Hopefully jina lake linafahamika sasa hivi, wanaona the way ambavyo Young Africans inavyofanya kazi, inavyozidi kuimprove kwenye kila maeneo, kwa maana kwenye eneo la digital, kwa maana ukiangalia Instagram, X na mitandao mingine, the way ambavyo wanavyofanya kazi, lakini pia ukitazama jinsi wanavyofanya kazi kwenye ukurasa wao wa YouTube, kiukweli Young Africans imekuwa ni timu ambayo content zake unaweza ukazipata muda wote ule ambao unauhitaji. Wao na content ni hivi, utazipata tu muda wote. So hiyo ndio inaweza ikawa ni sababu ya huyu bwana kuitwa kwamba njoo bana tuweze kuzungumza. Ameitwa kwenye nini? Na hapo ndipo ambapo inabidi nikuelezee, lakini before sijakuelezea hiyo, wacha nikukumbushe kwamba to subscribe channel. Natamani tufikishe watu 10K. Waite marafiki zako, waite na wengine, watu jazane hapa, tufikishe 10K alafu tuendelee kupiga kazi ipasavyo. As we know kwamba ninaandaa mambo mengi makubwa sana ambayo yatakuja hapa. Utapata exclusives, utapata stories, utapata kila kitu. Unachokihitaji ni wewe kusubscribe. So natamani leo tufanye kazi moja nzuri sana ya kuambia marafiki zako wengine, like waambie marafiki na marafiki waambie marafiki, bwana tukasubscribe channel ya Mshikaji, kwa sababu kuna story nyingi nzuri, lakini pia uchambuzi mwingi sana kuhusu football. Tunaizungumza mpira katika lugha nyepesi na katika kauli ambayo kila mmoja anaweza kuielewa. So kimsingi jaribu kumuita rafiki yako na mtu mwingine, kila mmoja ajisikie huru kuja hapa kuweka mawazo yake, lakini pia na kusubscribe channel. Turudi kwenye point ya msingi. Tarehe 27 ya mwezi wa kwanza huu, maana siku 5 kutoka hii leo, pale katika jiji la Morocco itakuwa inafanyika draw ya kuelekea michuano ya AFCON mwaka 2025. Hii ni tournament nyingine ambayo inaenda pale ambapo mwaka 1988 ndipo ambapo tulishuhudia AFCON inapigwa hapo. Lakini pia tuliweza kuishuhudia Cameroon wakipata ushindi mbele ya Nigeria kwenye fainali hiyo. Na mwaka 2025 timu zikiwa 24 zitakuwa zinakipiga pale Morocco. Na maamuzi ya kwamba huyu jamaa ahosti michuano yalitolewa Septemba 27 mwaka 2023. Hawa jamaa wamefanya vizuri kwenye michuano ya FIFA World Cup mwaka 2025, 22, wataweza kufanya mwaka 2025, huku Tanzania ikiwa miongoni mwa hiyo nchi. Wana viwanja kadhaa ambavyo watavitumia. Kuna uwanja wa Mohamed V wa 5 Casablanca, uwanja mzuri sana uliohost AFCON final mwaka 1988. Kuna uwanja unaitwa Moulay Abderrahim Stadium Rabat pale, uwanja mzuri sana. Kuna uwanja unaitwa Ibn Battuta Stadium Tiger, ni uwanja ambao pia ni mzuri sana. Adris Stadium, kuna uwanja unaitwa Marrakesh Stadium, kuna uwanja unaitwa Feza Stadium, Feza huo. Hivi ni viwanja vyote ambavyo vinapatikana pale ambavyo vitatumika. So nimekupa hayo yote, lakini kikubwa nataka kukuambia kwamba tuna timu nyingi ambazo zitaenda pale.
kwa ajili ya kushiriki na kwenye hiyo tunasema hiyo celebration ya kufungua michuano, lakini pia itapigwa draw, na kwenye hiyo draw ndipo ambapo mwanetu Ali Shaban Kamwe amepewa wito wa kwenda kwa ajili ya kushuhudia hiyo draw ikiwa inafanyika, na yeye ndo mtu peke yake ambaye amepewa hiyo nafasi. Na jinsi ambavyo poti zitakavyokuwa ni kama ifuatavyo. Poti A atakuwepo Osti ambaye ni Morocco, Senegal, Egypt, Nigeria, Algeria, Nigeria na Ivory Coast, ambao Ivory Coast ni bingwa mtetezi. Poti B yuko Cameroon, Mali, Tunisia, South Africa, DRC Congo na Burkina Faso. Poti 3 yupo The Gambia, yupo Angola, Zambia, Uganda, Equatorial Guinea na Benini. Na poti 4 yuko Mozambiki, Comoros, Tanzania, Sudani, Zimbabwe na Botswana. Hizi ni timu ambazo zimekaa kwenye hayo mapoti. Ninavyozungumza mapoti, maana yake poti A amekaa yule giant, poti B amekaa sub giant, poti 3 amekaa challenger, na poti 4 amekaa yule ambaye kimsingi yeye tunasema ni underdog. So timu yetu inaweza kukutana na itakutana mpinzani mmoja kati ya Gabon, Angola, Zambia, Uganda, Equatorial Guinea pamoja na Benin. Na atakutana na mpinzani mmoja kati ya Cameroon, Mali, Tunisia, Afrika Kusini, Burkina Faso na DRC Congo. Na pot 1 atakutana kati ya Morocco, Senegal, Egypt, Algeria, Nigeria na Ivory Coast. Natamani kundi letu mimi iliwe kama ifuatavyo. Tuwe na Ivory Coast, tuwe na DRC Congo, no, tuwe na DRC Congo of course, au Burkina Faso au Mali. Alafu pale hivi tumpate Benini. Nadhani tunaweza tukawa tuna kakundi fulani hivi ambako ni kazuri. So hii draw itaenda kupigwa tarehe 27 na ndilo eneo ambalo Ali Shaban Kamwe yeye amepewa mwaliko. In case ulikuwa hujui kwa nini amepewa mwaliko, na unaweza ukawa umekutana na taarifa ambayo hata mimi mwenyewe nimekutana nayo katika mitandao ya kijamii, inawezekana ikawa ni miongoni mwa story ambayo inakufungua macho zaidi na utaenda kujua zaidi kinagaubaga ni kwa nini Ali Shaban Kamwe amekuwa miongoni mwa miongoni mwa waalikwa kwenda kutazama draw hii ambayo itapigwa siku 5 kutoka hii leo, na itakuwa ni draw ya kwanza Ali Kamwe anashuhudia kama msaidiaji wa kikosi Young Africans kimataifa zaidi, kwa sababu hata kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, hata kombe la shirikisho hakupata nafasi ya kwenda huko. Tutasubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokwenda. Kikubwa zaidi, wewe endelea kusalia nami, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye.